Shemeji.
Eh.
Niambie mwamu.
Poa, shikamoo.
Marhaba, niambie.
Poa.
Vipi, uko fresh au vipi?
Nipo fresh.
Naona nini makuti makuti hivyo nini unaenda zako kutoa mjengo pale au vipi?
Eh.
Sasa vipi? Nani dada yako yupo au vipi?
Ah, dada yupo nyumbani.
Sikia. Wewe mwambie hivi bwana, mwamu mmekutana naye pale. Umeona? Sema anaingia zake hapo uwanjani hapo kwenda kupasha pasha kidogo. Alafu baadaye nionane naye.
Ah, basi poa nitamwambia.
Mwambie mwenyewe anajua. Kumwambia hivyo tu anajua tunakutana wapi.
Ah, basi poa nitamwambia.
Ah.
Yaani Ali, umetoka huko kwako hata kunibebea mikate.
Yaani shangazi, mambo ya kubebana na mizigo siwezagi kabisa.
Sasa
Naam.
hapa ni vitumbua, ukibadilisha miogo. Ila ungekuja na mkate na mimi kidogo ningeburudika.
Usijali. Siku nyingine shangazi nikija nitajitahidi.
Mdogo wako anaendeleaje?
Ndugu yangu mimi yuko poa kabisa. Pia alikuwa nimesahau, bora hata umenikumbusha. Anakusalimia sana, anasema baada ya mimi kurudi ni atataka kuja kukusalimia.
Huko atapaweza yule.
Utavumiliana naye.
Haya. Haja avumilie kijiji chetu.
Ah, shangazi afu nakimbiza.
Nakimbiza nini? Wewe si wa mjini, kwani wa mjini anakula sana?
Kama mimi sina tumbo.
Tumbo unalo, ila sio la kuhifadhi hivyo vyote.
Alafu shangazi, kipindi nakuja na dada mmoja nimekutana naye. Mrefu mrefu saizi ya kati. Njiani hapo. Kwa maana nywele zake amelaza kidogo.
Ana nini?
Hamna. Tuachane naye.
Sasa ni dada gani huyo? Mimi mbona mrefu mrefu nywele kalaza. Sasa kila uliyekutana naye huko hapa kijijini watoto waliolaza nywele mbona ni wengi? Ana shida gani? Ah, tuendelee kunywa chai.
Biadima eh. Mie leo sasa kuna kitu nataka nikwambie. Najua utafurahi roho yako.
Kitu gani?
Hii. Ah, si nikwambie au nisikwambie?
Niambie bwana.
Kwambie, cheki unavyoanza kufurahia kama nini vile. Sikia. Mimi sasa baada ya wiki hii, wiki hiyo inayokuja hiyo. Mwanzo tu hujafika mwisho mimi naleta barua.
Kweli Mpemba?
Ehe. Nilijua tu lazima ufurahi hivyo.
Mpemba.
Ehe.
Kweli.
Wallahi niamini, sasa niamini mie, Mungu wangu niamini.
Unajua nitafurahi sana.
Wewe furahi sasa unipite mie hivyo, mie moyo wangu sasa kila nikikaa na kuwazia tu mimi mtoto huyu kama sijamuoa mimi hata sifurahi.
Unajua naisubiri sana hiyo siku. Yaani kwa muda mrefu sana naisubiri.
Wallahi. Mie sasa ndo nakwambia ni roho inanikwita ni ile huu ifike. Umeelewa? Maana mimi nataka ile nikikuoa nini vinywele hivi unavifunika, sio sasa hivi unatembea hivi. Ehe. Na kama hivi suruali unavaa mabaibui, madada zangu akuletea mabaibui, mavitambaa. Ushaelewa?
Sawa, nimekuelewa.
Mtoto sasa unanichanganya mimi, yani kila nikikaa nikasema hata sija nikashangaa mara mzigo umechukuliwa tu. Wa! Hey. We naua mtu hivyo mie. Ehe.
Hatari, sio kwa wivu huo.
Wewe nakupenda sana, nakupenda hivyo.
Halima huyo. Ujambo? Marhaba, wapi huko tena?
Matembezi.
Sawa, na sisi ngoja tunyooshe mguu, tumetoka shamba, kwa tunarudi nyumbani.
Ah.
Habari.
Salama kwema.
Shangazi. Unajua ile mara ya kwanza nilipokuja kijijini, ndio binti wa kwanza nilikutana naye. Yule ambaye nilikwambia kuhusu habari zake.
Kumbe binti mwenyewe ni huyu Halima. Sasa mimi Halima namjua na mpaka kwao napajua.
Hapo jambo la kheri. Kwa sababu sasa nilitokea tu kumpenda shangazi. Kwa naomba unisaidie.
Hilo limeisha mwanangu. Tufike nyumbani kwanza. Alafu tutajadili kitu gani cha kufanya. Hapo ndo pale kwenye juisi za matunda.
Naam.
Yaani mpaka ukimaliza hapo umeshatengeneza kisima. We Ali. Ali. Ali.
Shangazi.
He? Una shida gani? We Ali wewe una shida gani?
Shangazi. Unajua ile swala yule binti nilikutana naye hapa mpaka leo bado linaniumiza.
Tatizo lako wewe una haraka.
Sasa unadhani shangazi mimi nitafanyaje? Na sijui njia gani nitatumia ili nimpate.
Sasa sikia nikwambie. Mimi hapa nimeshaongea na mshenga. Na hivi unavyoniona leo posa inapelekwa kwa kina yule binti. Hapa namfuata mshenga nimkumbushe.
Mungu shangazi. Shangazi muongo.
Ehe, haya. Sasa wewe utachagua. Kama unaniamini nisubiri, au niamini twende.
Shangazi. Basi wae.
Hii mkubwa mzima unajilizaliza.
Basi wae. Ah, basi wae.
Una haya kama wewe.
Basi usichelewe shangazi. Huyu ndo ndugu yangu sasa. Nikikubalika tu ndoa hii hapa. Wala sitaki hata kuchelewa. Asante Mungu.
Alaikum ustazi.
Wa alaikum salamu wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kwema kabisa.
Kwema.
Ujio huo ustazi ni wa kwako. Lengo la ujio wangu ni kukukumbusha lile swala, maana ni leo.
Kwa kweli mamangu, Mungu mkubwa kabisa. Na hapa mimi naelekea huko huko.
Ah, ndio ulikuwa unaelekea kwa kina Rehema.
Ndio. Hiyo kila kitu kitakaa sawa.
Basi nashukuru sana ustazi, ila naomba kajitahidi lifanikiwe.
Hiyo ondoa shaka. Kila kitu kitaenda sawa mama.
Haya ustazi, acha mimi nirudi nyumbani.
Haya. Haya poa.
Haya.
Haya poa. Siku njema.
Haya ustazi.
Mwanangu, acha hivi utasikia naongeza mke wa pili. Nabii pale.
Safi vipi bwana?
Freshi. Mimi bwana. Niingia nyumbani pale naona shemeji anambia ndugu yako yupo chini kule, nikasema tayari unakuja kuongeza mke wa pili tena huko.
Ndio nitoka tangu asubuhi mimi hivyo. Nilivyotoka nimedamka kabisa. Nasema ngoja nikaangalie kule kwanza mazingira nilivyokuja hapa nikaona ngoja nifanye chapu chapu kwanza, nikaenda kufuatilia mafito haya nije kufunga funga nimalize ili mradi niwekea madongo humo.
Sawa, lakini sasa mimi bwana nimekuja kwenye ule mpango wetu tuliokuwa tumezungumza.
Ndio.
Nikasema hapa bwana mambo haya siwe nikachelewesha sana hivyo.
Sawa.
Nasikia. Mungu anaomba kesho basi tuende tupeleke ule mzigo hivyo.
Ile ya kupeleka ile barua. Basi hiyo swala ni dogo kwangu. Utaenda hata hiyo kesho, unasemaje?
Ana shida bana, mimi nataka nioe huku hivyo.
Utatulia lakini utatulia.
Natulia sana tulia.
So adai mke alafu anza usumbufu hivyo. Usione tunaongeza wake wa pili ukaona kuna jambo dogo. Mke ukana kazi. Simu inaita tena hiyo.
Simu tena. Ami huyo. Ami. Salamu alaikum. Sio wazima, sawa wazima. Tena nipo bondeni huku kwa nani huyu? Amifaki huyu. Mimi wala naingia kichwa asubuhi tu mimi naingia. Ndio. Muda mrefu hivyo mimi nilikuwa nakusikilizia wewe tu simu ikiita tu. Hamna shida, mimi naingia sana nauli ninayo. Sasa hamna shida, mimi naingia sasa. Yaani hapa namalizana na anko nani na nani hapa Ami tu. Nilikuwa nazungumza naye tu nikatoka hapa mimi naenda kujiandaa. Basi sawa, mimi naingia sana, naingia uhakika sasa, usimweke mtu hivyo. Nakuja huko mimi nakwambia napiga kazi, usimweke mtu. Haya. Ami hapo nilikuwa nasubiria kitu hivyo.
Naona kiazi hicho kishaingia kiazi.
Walai nakwambia hapa cha hivyo. Mimi nilikuwa nasubiria hii kazi muda mrefu, naambiwa jamaa pale wanakuja wazungu huku na wazungu ndo nenda kuendesha endesha kidogo.
Kwa hiyo imeshatiki hiyo.
Kazi imeingia hivyo.
Kwa hiyo sasa tunafanyaje swala letu la kesho?
Tufanye hivi kwa sababu hii kazi sio kwenda kwa muda mrefu, unaona? Mimi naenda ile buba narudi.
Basi sawa. Wewe nenda, utapoenda utapokorudi muda wote wewe njoo huku. Mimi niko hapa naendelea endelea, mara unaweza kanikutana bandika bandika hayo madongo.